I'm very emotional. Peleka hizo emotional zako huko. Wewe ndo uko emotional kuliko watoto wanalala njaa juu wazazi wao hawana kitu.
Umeona William Ruto akilia wewe. William Ruto analia mpaka anatoa kitambaa hivi mpaka anapanguza machozi.
Si hata rais analia venye alitulilia 2022 akachaguliwa, lakini machozi ya this time bwana, I save for 2027.
Wewe unalia nini bana? Unalia nini?
President William Samoei Ruto aliweza kuget emotional na akalia venye alikuwa na address timu Kenya na kucongratulate wale wakimbiaji wenye walikuwa machampion.
You have to forgive me. This is a very emotional moment. I don't know why. And I must say congratulations to you people. Tuwapigie makofi hao.
I'm very emotional. Peleka hizo emotional zako huko. Wewe ndo uko emotional kuliko watoto wanalala njaa juu wazazi wao hawana kitu. Yaani una sasa wewe sasa uko emotional kuliko watoto wenye wanafukuzwa juu ya school fees ya 300. Emotional. Sasa hiyo emotional ni emotional damage. Yeah. Na bado.
Si hata rais analia venye alitulilia 2022 akachaguliwa, lakini machozi ya this time bwana, I save for 2027 atalia ya kutosha, lazima tupeleke nyumbani.
President William Samoei Ruto aliweza kuget emotional na akalia venye alikuwa na address timu Kenya na kucongratulate wale wakimbiaji wenye walikuwa machampion huko Tokyo. Sijui kama mnanipata. Na venye alitokwa na machozi hivyo, nao Wakenya ni nani? Wakenya wanasema Ruto sasa ameanza kulia, amejua ati kumekuwa kubaya. Sasa anaanza kulia mapema akijiandaa ndio muone huruma tena, mumpatie kiti tena. Wakenya nao mnakuanga na machungu. Sasa hapo Ruto akilia mimi sioni ubaya. Analia furaha, si ati analia anataka mumpatie kura. Sio kama mnanipata.
Salam guys, listen to this one keenly.
I'm pleased to welcome you back home after your historic performance at the World Athletics Championships in Tokyo, Japan.
It is rather sad.
You have to forgive me. This is a very emotional moment. I don't know why.
Huyo anapanguza makamasi akijifanya alikuwa analia. There's nothing emotional because you're still the same person mwenye alisema piga risasi kwa mguu. Now I'm trying to imagine what do athletes use wakienda kukimbia, wanatumia hizo miguu. Isn't this the same legs ulikuwa unasema watu wapigwe risasi? So, had this also athletes been shot, ungekuwa una get emotional over what? We panguza makamasi and let us be. We are tired. One time. Yeah.
Umeona William Ruto akilia wewe. William Ruto analia mpaka anatoa kitambaa hivi mpaka anapanguza machozi. Halo. Alikuwa anahutubia wale wenye walikuwa wameenda huko hivyo kukimbia maathletes, wale walikuwa wameenda huko hivyo Tokyo. Jamaa anaona kidogo kidogo analia. Jamaa kidogo kidogo kitambaa hivi kwa macho. Halo. Sijui ni kipindi ama ai, lakini yaani hapo ndio tuko na president, si ati ni nini. Halo. Ai.
Wewe unalia nini? Unalia nini? SHA haiwork. Unalia nini? Capitation ya shule hakuna. Unalia nini? Lecturers wamegoma bwana. Na wewe unalia lia. Unalia nini? KMPDU wamepeana ultimatum I think ya 7 ama 11 days. Wanaenda kugoma. Hiyo ni health sector inaenda kucollapse. Buda, Unalia nini? Watu wako wameua watu pale Parliament Road. Wameshoot mpaka watu vichwa. Akili ikatapakaa kwa barabara. Kuna mtoi wa 12 years alishutiwa more than 14 times. Haukulia. Unataka kuniconvince mimi gold medal inafanya ulie?
God have mercy upon us.
Yeah, I'm so emotional. Gold medal inafanya ulie. Athletics inafanya ulie.
Bado tukiwa katika hili swala, mtazamaji.
Na Brian Odhiambo amezikwa hapo Nakuru National Park. Mlisema mmefungwa National Park. Wakati bibi ya Odhiambo alisema tukiingia National Park tutafute pahali bwana yake alizikwa, mkakataa. Park hizo zingine zote watu wakaingia free. Nakuru mkafunga. Unalia nini? Kuna watu biashara zao zinafungwa. Kuna watu hawezi fungua biashara because taxation rate iko so high. Unalialia nini? Unawakata watu pesa za affordable housing. The same same fucking affordable housing ndio unatumia kuhonga nayo watu mpaka walimu. Unalialia nini? Nothing is really working in this country. Private hospitals zote zimesuspend maneno ya SHA because you owe them and you don't pay them. And what do you keep on telling people? Ati ukienda kwa hospitali, if they ask you for money, refuse to pay. Then what? Die ama do what? Buda, unalialia nini? Wamama, wazazi, brothers and sisters, they have lost loved ones in kidnappings, in killings, in abductions. Unalialia nini? Looting ya eCitizen, left, right and center. Buda, umenunua mpaka bank, pahali pesa ya SHA inakuwa withdrawn in large sums without questioning. Unalialia nini? This country is unbearable. Everything is now becoming expensive. The environment too bad for business. Unalialia nini? Unajaribu kutumia same old tricks zenye ulitumia 2022 ndio tufikirie kwamba wewe ni mtu emotional. Lakini tushakujua wewe roho yako ni ya Lwanda Magere, stone cold. Unalialia nini? Usijaribu kujifanya tunatusuka hapa na hizo emotion zako, hizo crocodile tears. We are so determined to liberate this country from your hands. And I'm asking my fellow youth, millennials and Gen Zs, please, kama hujaregister as a voter, register right now. Kuna watu wana peddle narrative hapa nje ati there is no need of voting. Wacha to vote immensely. Kama William anataka kuiba kura, aibe kura, then we shall handle him from there. But itakuwa a double tragedy that you never voted, then you'll be complaining of him rigging. Let's vote overwhelmingly against him. Alafu ache ya rig, then we shall handle it from there. In the meantime, President William Ruto, wacha kulialia. Kama upresidency imekushinda, enda uuze uji bwana.